Misa mahali hapa, na kama ambavyo tumeweza kuona ratiba ambayo iko kwa baadhi yetu huko, mara baada ya padri kufika hapa tutaweza kufanya misa takatifu mpaka saa 9 ama saa 10 kwa kadiri ambavyo kiongozi wetu wa ibada atatuongoza. Lakini baada ya hapo tutaweza kusikia wasifu ambao utafuatiwa na salamu za rambirambi kabla ya kupata neno kutoka kwa familia, na baadaye tutaweza kutoa heshima za mwisho kabla ya kuweza kuelekea katika eneo letu la kuweza kulaza mwili wa mpendwa wetu dada yetu Nancy. Kwa hiyo kwa wakati huu naomba kwa utulivu kabisa tuweze kufahamiana na kufarijiana hapa na pale wakati kiongozi wetu yuko karibu kabisa kufika, tuweze kuanza ibada yetu. Tumsifu Yesu Kristo.
Nimemngoja Bwana roho yangu, na neno lako nimelitumaini. Bwana, kama wewe ungehesabu maovu yetu, nani angesimama? Nani angesimama? Nani angesimama mbele yako? Nani angesimama? Nani angesimama? Nani angesimama mbele yako? Nafsi yangu inamngoja Bwana kuliko walinzi, walinzi waingojavyo asubuhi, na walinzi wangojavyo asubuhi.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Shirikiane kwa pamoja kumwombea huyu ndugu yetu aliyeaga dunia apate kusamehewa na kuondolewa dhambi zake. Mwenyezi Mungu ampokee kwake mbinguni, aweze kufurahi pamoja na malaika na watakatifu na jamaa zake waliomtangulia. Nasi tutakapoaga dunia tumkute huko mbinguni. Twende kwa maandamano kwa ajili ya nje. Tunaomba wale walioandaliwa kwa ajili ya kubeba jeneza.
Umpe Bwana roho ya milele, mwanga wa milele, umuangazie. Umpe Bwana roho ya milele, mwanga wa milele, umuangazie. Mwanga wa milele, umuangazie. Mwanga wa milele, umuangazie. Umpe Bwana roho ya milele, mwanga wa milele, umuangazie.
Yatupasa kukusifu e Bwana na kukutolea sadaka.
Umpe Bwana roho ya milele, mwanga wa milele, umuangazie. Umpe Bwana roho ya milele, mwanga wa milele, umuangazie. Roho ya milele, mwanga wa milele, umuangazie. Umpe Bwana roho ya milele, mwanga wa milele, umuangazie.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Wapendwa taifa la Mungu, Niwakaribisheni katika adhimisho la ibada hii ya mazishi. Tuungane kwa pamoja kumuinulia Mungu roho zetu. Tumwombee huyu ndugu yetu Nancy ambaye Mwenyezi Mungu amependa kumuondoa katikati yetu. Tujiombee pia na sisi ambao bado tumebaki hapa duniani tukiwa na safari ya kuelekea katika uzima mpya. Mwenyezi Mungu atudumishe katika upendo, tuishi kwa furaha, na chochote tutakachokifanya katika maisha yetu kiwe kwa ajili ya faida ya wengine. Raha ya milele umpe Bwana,
Mwanga wa milele umwangazie.
apumzike kwa amani.
Ninakulilia katika unyonge wangu, ewe kinga yangu.
Kama wewe ungehesabu maovu, kama usingerehemu, kati yetu sote nani angesimama?
Ninakulilia katika unyonge wangu, ewe kinga yangu.
Kwako msamaha ni mwingi, na neema zote na fadhili. Kwako Bwana ukombozi wazidi.
Ninakulilia katika unyonge wangu, ewe kinga yangu.
Nimemngoja Bwana, roho yangu imemngoja, neno lake nimelitumainia.
Ninakulilia katika unyonge wangu, ewe kinga yangu.
Tuombe. E Bwana, usikilize sala zetu sisi tunaokuomba sana huruma yako, ili marehemu mtumishi wako Nancy uliyemhamisha hapa duniani umweke katika amani na mwanga pamoja na watakatifu wako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristu Bwana wetu. Karibuni tusikize neno la Mungu.
Somo la kitabu cha Hekima ya Suleimani sura ya 4 aya 7 hadi ya 15. Mwenye haki ingawa amekufa kabla ya wakati wake atastarehe, kwa maana uzee ulio heshima sio kama kitu chake, ni wingi wa wakati tu. Huyo alikamilika katika siku chache, akatimiza miaka mingi, akafanya haraka ya kuondoka katikati ya uovu. Lakini kwa habari ya uovu hauona neno hili ya kwamba neema naye huangalia watakatifu wake. Neno la Bwana.
Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Bwana ndiye mchungaji wangu, Bwana ndiye mchungaji wangu, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu, sitapungukiwa na kitu, sitapungukiwa na kitu. Nihuisha nafsi yangu na kuniongoza katikati ya haki kwa ajili ya jina lake. Nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya. Bwana ndiye mchungaji wangu, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu, sitapungukiwa na kitu, sitapungukiwa na kitu. Kristo alijinyenyekeza, Kristo alijinyenyekeza, akawa mtii hata mauti, mauti ya msalaba, akawa mtii hata mauti.
Somo la Injili takatifu lilivyoandikwa na mwinjili Mathayo ni sura ya 11 aya 25 hadi 30. Yesu alipaza sauti akasema, nakushukuru Baba, Bwana wa mbingu na nchi, kwa kuwa mambo haya uliwaficha wenye hekima na akili, ukawafunulia watoto wachanga. Naam Baba, kwa kuwa ndivyo ilivyopendeza mbele zako. Nimekabidhiwa vyote na Baba yangu, wala hakuna amjuaye mwana ila Baba, wala hakuna amjuaye Baba ila Mwana, na yeyote ambaye Mwana apenda kumfunulia. Njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, kwamba Mungu ni mwema kila wakati, lakini mwanadamu ni mwema wakati fulani fulani, wakati fulani fulani. Basi asikwambie mtu, asikwambie mtu, wakati fulani fulani asikwambie mtu. Wapendwa, tumekusanyika hapa kwa ajili ya kujumuika pamoja kumsindikiza huyu ndugu yetu Nancy ambaye Mwenyezi Mungu amemuondoa katikati yetu. Katika rekodi zake Nancy naonesha Mungu amemuondoa katikati yetu akiwa na umri wa miaka 30 kasoro miezi miwili na siku 14. Mungu akamuita. Kwa maana kwamba kati yetu humu kuna wanaomzidi Nancy, lakini kati yetu humu kuna tunaomzidi Nancy, lakini bado kati yetu humu kuna baadhi ambao Nancy ana wazidi. Ila sasa imekuwa hivi kama unavyoona. Tunaweza tukaongea mengi sana kuhusu Nancy, tukampamba kadiri tunavyoweza kumpamba, tukamchafua kadiri ambavyo tunaweza kumchafua, lakini Nancy ya kwake amefanyaje? Amemaliza. Kilichobaki kwa Nancy ni yeye na nani? Na Mungu wake, yeye aonaye sirini. Sasa tunapokutanika hapa pamoja na masindikizo yake ya Nancy katika nyumba yake ya milele tumekuja kufanya, lakini pia sisi tunalishwa neno la Mungu ambao bado tumebaki hapa duniani. Mwenye haki huyu Nancy, ingawa amekufa kabla ya wakati wake, atafanyaje? Amtao biuli rasi mwanchanga ulanibeti tuyamo mtu ukarashe hiyo. Mwenye haki huyu Nancy, Ingawa amekufa kabla ya wakati wake, atafanyaje? Atastarehe. Atafanyaje? Atastarehe. Ameendelea kusema kuwa kwa maana uzee ulio na heshima sio kama kitu chake na wingi wakati tu, wala kipimo chake idadi ya miaka, bali ufahamu ni kama mvi wa wanadamu, na maisha safi ni kama uzee ulio mtimilifu. Ameendelea kusema huyu Nancy ameonekana amempendeza nani? Mungu. Naye akapendwa na Mungu. Anakuja pointi nzito hapo, tuisikilize, kwamba Mungu alipoona Nancy anaendelea kukaa katikati ya waovu, ambao ni akina nani? Mimi na wewe, akafanya haraka kumuondoa katikati yetu kusudi nia yake Nancy isije ikaharibiwa na sisi. Jambo la kwanza, Mwenyezi Mungu amependa kutupa picha tuelewe kumuondoa kwetu Nancy. Sisi tutamani Nancy afikishe miaka tulionayo sisi, au avuke miaka tulionayo sisi, afike katika uzee na uzee, lakini Mungu akamuondoa katikati yetu. Nancy huyu ameenda kutupatia nafasi kwa Mungu, kutushikia nafasi kusudi tumkute naye atupokee. Tunahuzunika, ni kweli Nancy ameondoka, lakini kwa Mungu tofauti jinsi tunavyofikiria. Tumwombee Nancy kwa Mungu. Lakini pointi ya pili katika somo hili ni tafakari yetu sisi tuliokuwa tunaishi na Nancy, kwamba Mungu amemuondoa katikati ya wakosaji, katikati ya waovu, katikati ya watu wasiompendeza Mungu. Tufanye tafakari ya maisha yetu ya kila siku. Pale ambapo hatuna furaha kuishi pamoja, Mungu apendezwe nayo. Pale ambapo ndugu na ndugu hawaelewani, ndio uovu ambao Mungu amemuondoa nasi kwetu. Pale ambapo jirani na jirani hawashikamani, huo ndio uovu ambao Mungu ameuondoa Nancy kati yetu. Pale ambapo jirani na jirani wanasogeza mipaka, wanagombana kwa ajili ya kula na kunywa, huo ndio uovu ambao Mungu hakupendezwa nao kwetu sisi, akaona ni afadhali Nancy amuondoe katikati yetu. Swali, tunaishi kwa furaha? Muulize mwenzako, unaishi kwa furaha na mwenzako? Mjibu wewe sasa aliyekuuliza, mjibu. Ni kwa maana ya kwamba yule bibi kizee alikumbukwa kwa kuchafua mazingira mpaka watu wakaanza kumkumbuka. Jiulize wewe na mimi, tukifariki leo watu watatukumbuka kwa lipi? Tuzidiwe na bibi kizee yule? Hapana, weza kutuzidi. Tuanze sasa, tuanze sasa, tuamuke tulikolala, tuwe na furaha, tupendane, lakini zaidi tukiamini na kusadiki ya kwamba baada ya mwisho wetu hapa duniani tutaenda mbinguni. Huko ndiko kuna furaha isiyozimika na maisha yetu ya hapa duniani mafupi. Katika somo letu la Injili, Bwana wetu Yesu Kristo ametueleza mambo mawili. Jambo la kwanza, anamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa jambo hili la hekima na akili aliwaficha wale wenye akili kubwa kubwa kama mimi na wewe, akawafunulia watoto wachanga. Kwa maana watoto wachanga huwa hawana ubaguzi. Mtoto mchanga huwa ana upendo kwa kila mmoja. Mama mmoja alikuwa haelewani na mama mwingine. Sasa Kanisani wanasali misa na alikuwa ni wakati wa mahubiri, bali yuko kwenye mahubiri. Kale katoto kameshaanza kukua kuwa, kana mwaka 1.5, kakashiba, kakatoka kwenye mapaja ya mama yake mzazi, kaanza kutembea tembea humo kanisani. Kanatembea. Kakaenda mbio, kakaenda mbio, kakaenda mbio, kakaenda mbio kwenye mapaja yule mama ambaye hawafungamani. Pai, akamkalia kwenye matako. Mama kapakata. Sasa yule mwenzake, yule mama mzazi yuko kule, akaanza kujiumauma. Anaona amkaje kwenda mbele ya waamini na mbele ya panda na ubiri, aende kumtoa yule mtoto. Na mtoto ametulia tu kama maji. Ni wakati huo huo kitoto kikasinzia pale kwenye mapaja ya yule mama. Ni wakati huo huo kitoto kikakojoa kwenye mapaja ya yule mama. Ni wakati huo huo kitoto kikatoa haja kubwa kwenye mapaja ya yule mama. Na kwa kuwa kishaanza kula chakula, ile harufu mbaya ikaanza kujitokeza. Sasa yule mama akabeba kale katoto, ili akatoe nje akasafishe. Akaenda mama. Pampers yenyewe vijijini kwetu huko tunajua bwana zinakuwa umesha wengine kuswaso imesha kachakachaka nini. Akatoa yule mama kale katoto akasafisha. Yule mama akaenda, baadaye akarudi kanisani na kale katoto katoka kwenye mapaja ya yule mama kakaenda kwa mama yake mzazi. Tangia hapo uhasama, chuki, mtoto akawa amemaliza yote hayo. Huo ndio utukufu watoto wachanga, hawabagui, hawana hila, hawana hofu, hawana wasiwasi, kila kitu wanakifanya katika utukufu wake. Yesu anapenda kutupatia picha hapa kwa maisha yetu sisi, mimi na wewe, yasiwe maisha ya kulipiza kisasi, kwamba ufike hatua ujikubali. Ndio maana tumesema katika shangilio kwamba Yesu alijinyenyekesha akawa mtii mpaka mauti ya nini? Ya msalaba. Alikaa kimya, akanyamaza. Alikuwa anaweza kusema Mungu hapa, shusha radi watu hao wasambaratishe, lakini akasema ngoja nitimize, ngoja nimalize mwendo. Unashindwa nini kumaliza mwendo? Wenye presha na visukari, unakuwa huru, unakuwa mweupe. Lakini msamaha huleta hofu na wasiwasi. Msamaha huleta kinyongo. Usipotoa msamaha, pengine unakula hata chakula umechelewa, kusudi mwenzako atoke mezani. Ukikosa msamaha unakuwa mtumwa. Ukikosa msamaha pengine hata kanisani usali, hata kwenye kadi za michango ya harusi hauchangi, kwa sababu meza moja mtakuwa na fulani naye ni mshiriki wa pale au ni mwenye familia. Samehe kusudi amani ya moyo wako itawale. Jambo la pili katika injili hii, Yesu ametuambia njooni kwangu ninyi nyote mwenye masumbuko na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Tuna mizigo mingi. Mzigo wako unautoa wapi? Kila mmoja hapa na mzigo wa kwake ameubeba. Kamwe Mungu hapendi mtu yote kati yetu apotee, bali sote tuifikie utimilifu wa neema na uzima wa milele. Tumwombee ndugu yetu huyu Nancy katika safari yake ya mwisho ya hapa duniani, nasi pia tuombee kwa Mungu tumalize mwendo salama. Tumsifu Yesu Kristo. Tusimame na tukiri imani yetu. Nasadiki kwa Mungu mmoja, Baba Mwenyezi, muumba wa mbingu na dunia na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Nasadiki kwa Bwana mmoja Yesu Kristo, mwana pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye umungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye.
Alishuka kutoka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu. Akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwake Bikira Maria akawa mwanadamu. Akasulubiwa kwa ajili yetu sisi kwa mamlaka ya Ponsio Pilato, akateswa, akafa na akapaa mbinguni, ameketi kuume kwa Baba. Atakuja tena kwa utukufu kwa hukumu wazima na wafu, nao ufalme wake hautakuwa na mwisho. Na sadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana na mleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Na sadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, na ungama ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, na ngojea na ufufuko wa wafu na uzima wa milele ijayo. Amina.
Ee Baba Mungu, tunaomba umtakase na madoa yote ya dhambi na kumpokea katika ufalme wake wa mbinguni. Uyakamilishe ndani yake ulioanzisha katika ubatizo wake. Umtuze kwa mema yote aliyowatendea wenzake katika maisha yake duniani. Uwatulize na kuwafariji wote waliofiwa na wanaohuzunika kwa ajili ya marehemu wetu. Wa marehemu wote na kuwarudishia tuzo kwa mema yao.
E Mungu muumba wetu na mkombozi wa waamini wote, uzijalie roho za marehemu maondoleo ya dhambi zao zote, kwa maombezi yetu apate msamaha waliotumainia daima. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Nitanena sifa zako. Wapendezwa na dhabihu za haki, kutoka kwa moyo mnyofu kuliko kupokea. Ni heri zaidi kutoa kuliko kupokea. Ni heri zaidi kutoa, ni heri zaidi kutoa kuliko kupokea. Ni heri zaidi kutoa kuliko kupokea. Ni heri zaidi kutoa, ni heri zaidi kutoa kuliko kupokea. Ni heri. Tunapaswa wote kuwasaidia walio dhaifu. Tukikumbuka maneno ya Bwana Yesu mwenyewe. Heri zaidi kutoa kuliko kupokea. Ni heri zaidi kutoa kuliko kupokea. Ni heri zaidi kutoa, ni heri zaidi kutoa kuliko kupokea. Ni heri zaidi kutoa kuliko kupokea.
Ee Mungu, wewe ni rehema ya wakosefu na furaha ya watakatifu wako. Tunakuomba huyu mtumishi wako Nancy tunayemzika leo tukitekeleza wajibu wetu wa kibinadamu, umjalie ashiriki heri ya milele pamoja na wateule wako, ili siku ya ufufuko afunguliwe pingu za mauti, apate kufika mbele yako kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristu mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele. Na sasa tusali kwa imani. Utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Ee Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Tuketi. Nimkaribishe.
Tutapata salamu za rambirambi pamoja na neno la familia kabla ya kutoa heshima za mwisho na kuelekea makaburini. Na kwa salamu za rambirambi, mpaka sasa tumeweza kupokea vikundi Ambavyo vitaweza kutuwakilisha wote tulioko hapa kwa kutazama wingi wetu na muda ambao tuko nao. Kwa vikundi vile ambavyo tayari tuna majina tutaweza kuvisoma hapo baadaye. Tunaomba sana sote tuwe waaminifu sana kwa muda ili tuweze kumaliza ratiba yetu kama tulivyokusudia. Bwana Yesu asifiwe sana. Nancy Peter Rwechungura alizaliwa katika hospitali ya AICC mkoani Arusha. Ilikuwa ni Jumatano ya tarehe 28 mwezi Juni mwaka 1995. Mama yake, mama mdogo, amenakisha kwamba alizaliwa usiku. Asubuhi yake ya Alhamisi, Bibi Anastasia Rwechungura ambaye alikuwa amefika kutoka Marekani alimpa jina la Kokusima, ikiwa ina maana ya shukrani kwa Mwenyezi Mungu. Naamini nimepatia ndugu zangu wa haya, ikawa ni shukrani. Kama ilivyo utaratibu wa Katoliki, Nancy alibatizwa mwaka 96 na baadaye alipata komunio na kipaimara kukamilisha ukatoliki wake. Mwaka 2000 alianza elimu kwa maana ya kindergarten katika shule ya St. Margaret, na alienda kuanza elimu ya msingi kati ya mwaka 2001 mpaka 2008. Alisoma katika shule za Arusha Day na baadaye alihamia katika shule ya Trust St. Patrick. Mwaka 2009 alikwenda kuanza elimu ya sekondari katika shule ya sekondari St. Mary's Mazinde Juu iliyoko Lushoto mkoani Tanga. Na katika hili, kwa maana usiku huu pia utaambatana na shukrani, tuwashukuru sana waliosoma naye hapo Mazinde Juu, kwa maana wamekuwa wadogo zetu sana na marafiki wa familia nyakati zote. Hata katika kipindi hiki wamekuwa ndugu zetu sana, kumaanisha kwamba waliishi vizuri na Nancy na Nancy aliweza kuishi vizuri na wao kama walivyotueleza walipofika kwetu tulipokuwa tunamwaga Nancy pale Dar es Salaam. Mwaka 2012 akiwa kidato cha 4 alipata maradhi na ilimbidi kutibiwa katika hospitali mbalimbali ndani na nje ya nchi. Na katika kueleza kwa ufupi historia ya ugonjwa, alipoenda kutibiwa ndani, alipoenda kutibiwa Marekani, shangazi yuko hapa atatueleza mara baada ya wasifu huu. Mimi naomba mniruhusu niweze kuendelea kuzungumza mengine yanayohusu wasifu wa Nancy. Mara baada ya kutoka Marekani, alipokuwa hapa nyumbani, aliendelea kuratibu miradi mbalimbali ya familia, lakini pia miradi binafsi aliyokuwa akianzisha. Hermani amenieleza namna ambavyo yeye Hermani alikuwa anakaribia kufilisi mtaji wa ufugaji, lakini Nancy alikuwa akifanya shughuli hizo za ufugaji. Lakini pia wakati akiendelea na matibabu, alikuwa akiendelea na masomo mbalimbali. Shangazi yuko hapa ametuhakikishia hilo. Tunamshukuru sana shangazi kutoka katika nyakati za matibabu, masomo haya ya online tunayozungumza na mengine ambayo shangazi pamoja na ndugu wengine wameweza kuwa pamoja sana na Nancy. Tunawashukuru mno mno. Na baada ya hapo ni vyema tukawaeleza kidogo kuhusu ugonjwa ambapo nimesema shangazi ataeleza zaidi, lakini hali hii ambayo imemfika mpaka hapa tulipo, alianza kuumwa zaidi mwezi Septemba mwaka jana 2024, na mwezi Disemba hiyo 2024 alilazwa katika hospitali ya Mount Meru. Baadaye alihamishiwa Dar es Salaam kwa ajili ya matibabu katika hospitali ya Aga Khan na hospitali nyingine ikiwepo hospitali ya Ocean Road. Na baada ya hapo umauti ulimpata Jumatatu ya tarehe 14 mwezi wa 4 mwaka 2025, ndio siku ambayo aliitwa na Bwana. Shukrani. Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu kwa maisha ya Nancy. Yeye alitujalia hiyo zawadi ya dada yetu na imekuwa zawadi njema sana katika kipindi chote ambacho amekuwa hapa duniani. Hakika alitimiza kusudi alilopaswa kulifanya kwetu sisi wanadamu na bila shaka kwa Muumba wake. Lakini pia katika shukrani hizi za Mungu lazima tuwashukuru na watumishi wa Mungu ambao walikuwa wakimhudumia Nancy pamoja na familia. Shukrani hizi zifike Arusha Unga Limited kwa jumuiya ya Moyo wa Mtakatifu Yesu na watumishi wote wa hapo, tunawashukuru mno mno.
Lakini pia tunashukuru ushirikiano mkubwa wa ndugu kutoka Bukoba, Bungu, Marekani, Dar es Salaam, Arusha na popote pale. Ndugu wote ambao wamekuwa pamoja na Nancy katika furaha hata katika maradhi, tunashukuru sana sana kwa ushirikiano. Lakini pia tunapozungumza hili, wakili msomi Herman ameniruhusu kwamba kwa kipekee sana Koku ametuongezea ndugu wengi, na hapa kwa niaba ya wao naomba tumshukuru sana Rehema. Rehema, naomba usimame. Tafadhali simama. Huyu anaitwa Rehema, ni dada yetu ambaye tumemfahamu tangu mwaka 2019. Yeye ni ndugu yetu ambaye amekuwa karibu na Nancy pengine kuliko sisi wengi. Kwa hivyo yeye, Rehema, Hermani na mimi pamoja na ndugu wengine wamenakishia tukwambie wewe ni ndugu yetu kuanzia sasa. Nyumbani kwetu ni nyumbani kwenu. Tunaamini wewe utukaribisha nyumbani kwenu, kwa nyumbani kwetu pia. Kama ambavyo Nancy angeweza kutafuta wakati wowote na wewe utafuta wakati wowote. Sisi ni kaka zako, wote hawa hapo dada zako, wewe ni ndugu yetu kabisa. Asante sana kwa yote uliyofanya. Lakini pia tunaomba tushukuru sana sana Shirika la Hifadhi za Taifa Tanzania, TANAPA. Wapo hapo wafanyakazi, na bila shaka itamfikia Kamishna wa Hifadhi Musa Nasoro Juma Kuji pamoja na uongozi wote na wafanyakazi wote, wanawake wa TANAPA kwa maana ya umoja wa wanawake wa TANAPA pamoja na wafanyakazi wote. Mmekuwa zaidi ya sehemu ambayo wazazi wetu wanafanyia kazi. Mmekuwa ni nyumbani, na namna ambavyo wanazungumzia ninyi, namna ambavyo wanazungumzia ofisi, namna ambavyo ungetamani kila mmoja aone ofisi yake na wafanyakazi wenzake wawe karibu na yeye katika nyakati hizo ngumu kama ambavyo wamekuwa na wazazi wetu. Asanteni sana TANAPA, sisi tunawashukuru mno mno. Lakini pia tunatoa shukrani za kipekee sana kwa hospitali zote ambazo ndugu yetu aliweza kufika kwa ajili ya matibabu. Shangazi atatueleza kuhusu Marekani kwa uchache kabisa. Na sisi mara zote tumeshangaa ujasiri na nguvu alizonazo Nancy. Bila shaka pia inachangiwa na matibabu aliyoyapata na watoto walikuwa karibu naye. Hospitali ni nyingi, pengine hatuwezi kutaja zote, lakini mturuhusu kwa upekee sana tuhitaji hospitali ya Aga Khan ambapo ndipo siku zake za mwisho aliweza kuzikamilisha pale. Madaktari hapo walikuwa na upendo mwingi sana, walikuwa dada zetu, walikuwa kaka zetu. Tunawashukuru mno. Bila shaka video hii itafika kwa Dr. Fatma Bakshi. Mpaka dakika za mwisho za dada yetu, kila wakati alipoweza kutaja jina, alitaja jina la ndugu, lakini pia aliweza kulitaja jina la Dr. Fatma. Bila shaka Dr. Fatma ni ndugu yetu, anabaki katika mioyo yetu sana, yeye pamoja na wote ambao walimhudumia. Naomba shukrani zifike kwa marafiki. Nimewataja Mazinde Juu, lakini Nancy alikuwa na marafiki wengi nyumbani, shule zote alizosoma na kila mahali. Tunawashukuru sana marafiki wa kwake Nancy, lakini marafiki wa familia. Mara nyingi nazungumza na Hermani na anawataja watu wengi, hatuwezi kuwataja mmoja mmoja. Ni watu wengi ambao wameshirikiana na Nancy siku zote. Hermani ananisimulia mara nyingi ambapo anafahamu majina kama kina Jackson ambao walikuwa pamoja na sisi kila hatua tangu wakati wa mwanzo wa ugonjwa mpaka leo tunapoona wanahangaika sana hapa kwa pamoja na sisi, na Mzee Kiza na wengine wengi, hatuwezi kuwataja wote. Asanteni sana. Kwa kumaliza, kwenye mabango mnayoona hapa, muona bango liko pale nje, kuna neno limeandikwa God is real. Jumatatu asubuhi Herman alinipigia simu na tukiwa hospitali aliniambia kwamba kazi ngumu zaidi anayoifikiria kwa wakati ule baada ya dada yetu kuondoka ni kwamba tutamwambia nini mama au tutamwambia nini mzee. Ikawa jambo jema sana kama Nancy alikuwa ametupatia jibu. Katika nyakati za mwisho za Nancy kuna maneno alikuwa anazungumza na Hermani alikuwa anayaandika. Moja kati ya neno ambalo alitaja mara nyingi alisema God is real. Hiyo ni lugha ya hapa kwao Bukoba, God is real, sio? Kwa lugha ya Waswahili wangesema Mungu ni mkubwa. Katika yote Mungu ni mkubwa. Katika nyakati ngumu Mungu ni mkubwa. Katika furaha Mungu ni mkubwa. Kwa maana hiyo tulikubaliana hemani kwamba kama mama hatatuelewa kwa namna yoyote, tutamwambia jambo moja ambalo dada yetu alisema. Alisema God is real. Na hilo ndilo ambalo tunataka kila mtu afahamu, kama tulivyoambiwa katika yote haya, Mungu ni mkubwa. Bwana alitoa na Bwana ametoa. Kumbukumbu za upendo za Nancy zitabaki mioyoni mwetu milele. Amen.
Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaykum. Nimesimama hapa kwa niaba ya mkuu wa taasisi ya Shirika la Hifadhi za Taifa Tanzania. Ndugu waombolezaji, wazazi ambao wamefiwa na binti huyu Bwana Peter na mkewe ni watumishi wa Hifadhi za Taifa Tanzania. Na sisi watumishi wa Hifadhi za Taifa Tanzania tumeguswa kwa kiasi kikubwa sana na msiba huu. Bwana Peter na mkewe wao ni watumishi katika kituo katika makao makuu ya Shirika la Hifadhi za Taifa kule Tanzania kule Arusha. Na kama tunavyofahamu shirika lina hifadhi 21 ziko nchi nzima, na mkoa wa Kagera una hifadhi 4 na mimi natokea hifadhi ya taifa ya Rumanyika Karagwe. Niseme tu kwamba msiba huu umetugusa kwa kiasi kikubwa, na shirika kwa utaratibu wetu tumekuwa na familia ya Bwana Peter na mkewe tangu wakati wa kuuguza hadi alipofariki, kusafirisha mwili kuleta hapa kutoka Dar es Salaam. Shirika limefanya jitihada kubwa, ndege mbili za shirika zimetumika kutoa mwili Dar es Salaam na familia Arusha kuileta hapa. Lakini tumeshiriki kwa kiasi kikubwa katika hatua zote za kuomboleza hapa nyumbani hadi tunapoelekea kumuhifadhi binti yetu. Na niseme tu kwamba shirika bado litaendelea kuwa karibu na familia hii katika taratibu zote za kuweza kuwasaidia katika shughuli ya msiba. Tunazo taratibu za ushiriki kwa maana ya rambirambi, zingine zimetolewa katika ushiriki huu wa maombolezo na mazishi, lakini pia kuna taratibu zingine ambazo zitafuata hata baada ya mazishi. Kwa hiyo niseme tu kwamba nakupa pole sana Bwana Peter na familia, lakini nawapa pole nyingi ndugu, jamaa, marafiki na majirani na wote ambao tumeguswa na msiba huu. Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Amen.
Asante sana. Naomba vikundi vyote ambavyo nimewataja, kiongozi wa ibada hapa ameshauri utaratibu mzuri kwamba wote tufike hapa mbele ili tusiwe tunatumia dakika nyingi kusubiriana. Kwa tafadhali naomba mwakilishi wa Umoja wa Wanawake wa TANAPA uweze kufika hapa mbele.
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Nimesimama hapa kwa niaba ya wakina mama wa Hifadhi za Taifa ya Tanzania, ambako mwanamke mwenzetu Mama Nancy Emiliana anafanya kazi hapo. Wakina mama amenituma nitoe salamu za pole kwenu nyinyi Peter na Amy. Wanasema wako pamoja na nyie, wana Biblia Isaya 41 mstari wa 13. Nao unasema hivi: kwa maana mimi Bwana Mungu wako nitakushika mkono wa kuume, nikikwambia usiogope, mimi nitakusaidia. Nataka niwaambie kwamba kila kilichotendeka ni mipango ya Mungu. Mungu atawasaidia. Mtegemeeni yeye, tumuombee mtoto wetu. Tumshukuru Mungu pia kwa muda ambao tumeishi na Nancy. Jina la Bwana libarikiwe. Amen.
Kule Arusha kuna vikundi vya Wanakagera. Sasa kule kuna kikundi kimoja kinaitwa Balimi. Ngura ni mwanachama, lakini ndani ya kile kikundi kuna vile vikundi vidogo vidogo ambavyo vimeungana, tunaita Umoja wa Vikundi vya Wanakagera waishio Arusha, inaitwa Muvika. Sasa mimi ni mwenyekiti wa kile kikundi cha Balimi. Rwechungura ni rafiki, ni mwanakikundi, wametuma salamu za pole sana. Tumekuwa pamoja, tunajua toka ugonjwa wa Nancy wote kule Arusha. Kwanza ukiongea Nancy hatumjui, tunajua jina la Koku. Tumekuwa pamoja siku zote.
Wanatoa pole sana kwa familia. Zile lojistiki zote tumeshazikamilisha, lakini naomba nitumie dakika moja kuongea neno moja tu ambalo daktari ametoa historia nzima ilivyokuwa ya ugonjwa, lakini nidhani ni vema tutumie fursa hii kuongea na jamii. Kwanza, huu ugonjwa wa kansa sasa hivi ni janga kubwa, ni janga ambalo kila familia tujitahidi tunapoona viashiria ama tusisubiri kuugua, tuchukue utaratibu tu wa kuwa tunacheki afya zetu. Familia kadhaa zimebaki maskini kwa ajili ya kushughulika na mtu mmoja tu ili aweze kupona. Tunazijua nyingi tu. Nina familia moja ninayojua kule Arusha sasa hivi walikuwa na shamba kubwa kama ile hapa, lakini wamekuwa wakiuza kidogo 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 mpaka wamebakiza sehemu ya nyumba tu, na huyo kijana mdogo tu akawa amekatwa mguu kama alivyokatwa Koku, lakini mwisho wa siku kijana akafariki. Sasa familia imebaki maskini, lakini mali zimeondoka. Lakini mwanadamu huna jinsi, lazima upambane naye mpaka dakika za mwisho. Tunawaombeni ndugu zangu, tuchukue tahadhari. Hatuna uwezo wa kujua ni nini kipo tumeandaliwa, lakini hebu tufanye kinachowezekana. Roho ya milele umpe yeye Bwana, apumzike kwa amani.
Waombolezaji, waheshimiwa, wafiwa, tumsifu Yesu Kristo. Nimesimama mbele yenu kwa niaba ya Kishoju Group, lakini tumeendeleza undugu na urafiki mpaka sasa. Sikuja peke yangu, niwaombe wale tulioambatana nao, wale wa Kishoju wenzangu, naomba msimame pale mlipo. Asante sana, nawashukuru sana. Huwa tuna utaratibu, tulianzisha grupu la Kishoju Group, na huwa tuna utaratibu wa kutoa rambirambi. Tumeshazifikisha kwa mlengwa. Bwana alitoa, Bwana alitwaa, jina lake lihimidiwe. Asante.
Peter nadhani atakuwa amesoma sekondari kama mbili, Kishoju na Mwani, na kote amekuwa ameshiriki kama vikundi vyake. Kwa hiyo hapa nimesimama, nimekuja na wenzangu, baadhi ya wawakilishi waweza kusimama pale walipo kwa ajili ya kutoa pole kwa familia na salamu zetu za rambirambi tumeshazifikisha kwake. Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana lihimidiwe.
Tumefika kuungana na waombolezaji wote katika familia hii kukupeni pole wote tulioguswa na msiba. Tunakuwa sehemu ya familia hii kwa sababu ya muunganiko wa Teddy pamoja na Prince. Teddy Paulo Rwechungura ambaye ni mkamwana wetu sisi. Na tunashukuru kwamba tayari tumeshakuwa sehemu ya familia. Kwa hiyo na sisi tumeguswa msiba huu. Poleni sana kwa ujumla wetu. Lakini tumefika na lambilambi ambayo tutaikabidhi kwa mzee mwenzetu Mzee Paulo Rwechungura, na baadaye tutakabidhi, baada ya kuzika tutakwenda katika utamaduni wa kawaida ukushula. Kwa hiyo hayo tutayafanya baada ya maziko. Lakini mimi nipende kusema kwa jinsi nilivyosikia historia fupi ya binti Nancy, na mimi nidhihirishe katika kinywa changu kwamba ni sehemu ya watakatifu sasa. Kwa sababu historia ya watakatifu walio wengi ukiisoma utakuta walikumbana na changamoto kama hizi. Hatuna sababu ya kujiuliza. Tunaamini wema wa Mungu tayari ameshapokelewa katika malaika wake. Mungu ni mwema na kila wakati.
Asante sana.
Tumsifu Yesu Kristo. Nimesimama kwa niaba ya kigango cha Gela. Peter anasali kwenye kigango chetu. Karibu upokee hiki.
Tumsifu Yesu Kristo. Tunashukuru sana na kwa salamu hizo, na tunashukuru wote waliofika. Bila shaka wengi tungependa kuzungumza ila wakati, na tunaomba tuendelee na ratiba yetu, na kwa wakati huu naomba tusikie neno la familia ambalo litatolewa na baba mkubwa pale, Kabla ya kwenda kwenye kutoa heshima za mwisho kwa utaratibu ambao tutatangaza mara baada ya baba mkubwa kuzungumza.
Niliyokutendea ewe Mungu, kutendea ewe Mungu wangu na jirani zangu, niliyokutendea ewe Mungu wangu na jirani zangu. Ewe Baba mwenye huruma, unihurumie mimi, nimetenda dhambi.
Tafadhali tuongeze mwendo kidogo, na wengine kama inakupendeza unaweza kutokea upande huu pia.
Unihurumie mimi Bwana, nimetenda dhambi mimi Bwana, ninakusihi Ee Mungu wangu, unisamehe makosa yangu niliyokutendea ewe Mungu wangu na jirani zangu, niliyokutendea
Mlioko upande wa kulia, mlioko upande wa kulia tafadhali, kuanzia kule nyuma, naomba msogee mbele.
na jirani zangu.
Upande huu tafadhali, kwa haraka, kuanzia nyuma pale kuja mbele.
Mungu wangu, mbona umeniacha mimi katika tabu zote hizi? Maisha yangu ni ya mashaka, kwani sina raha, nimekosa amani.
Familia itakuwa ya mwisho.
Basi mimi kama ndege mkiwa juu ya paa, nimekuwa kama bundi mimi. Fanya hima, fanya hima Bwana uniokoe. Nimekuwa kama kichekesho kwa watu, jamani, mimi Bwana, kila nipitapo unisema na kunicheka, wananizushia maneno ya uongo, jamani, mimi Bwana, mimi nimekuwa ni jalala la kila baya.
Kuanzia laini hiyo ya kwaya, kama mtapendeza kufika hapa tafadhali. Baada ya hapo itakuwa ni familia.
Mungu wangu, mbona umeniacha mimi katika tabu zote hizi? Maisha yangu ni ya mashaka, kwani sina raha, nimekosa amani. Matatizo mengi yana ndugu yangu, nitazame leo kwa mara ya mwisho.
Naomba walioko upande huu, upande wa familia.
Yetu katika uzima wa milele na utawala wako, apate furaha isiyo na mwisho na kukaa miongoni mwa watakatifu wote milele na milele. Na sasa tumpeleke ndugu yetu makaburini, twatumaini kuwa siku moja tutakutana naye katika uzima mpya. Baba.
Pamoja na picha ya marehemu. E Mungu Baba Mwenyezi wa milele, tunakuomba ulibariki kaburi hili, umweke na malaika wako mtakatifu alilinde, na huyu ndugu yetu Nancy ambaye mwili wake utazikwa humu, roho yake ifurahi kwako mbinguni pamoja na watakatifu wako bila mwisho. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Ndugu zangu, tumuombe kwa unyenyekevu Mungu Baba wa rehema kwa ajili ya ndugu zetu waliofariki. Tuitikie tukisema, twakuomba utusikie. E Bwana, uwasamehe kwa wema dhambi zao, uzipokee kazi zao njema. Waombee wote wanaohuzunika kwa kifo cha ndugu huyu. E Bwana, watulize wote waliofiwa. Tuombeane sisi wenyewe ambao tu wasafiri hapa duniani. Mungu atuimarishe na kutudumisha katika utumishi wake mtakatifu. Kwa imani tunasadiki kifo na ufufuko wa mwanao. Tunakuomba utujalie sisi na ndugu zetu marehemu tufufuke katika furaha. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Tumaini letu.